Ndugu zangu wapendwa, nina furaha ya kuwa mbele zenu leo hii ili tuzungumze neno la Bwana. Na kabla tujaanza, nitasii kwa dakika chache tu fumbe macho yetu tuombe Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa kutupa muda huu wa kulitangaza neno lako katika siku za shida kama hizi. Uwasaidie wapendwa wote ambao wako tayari kulipokea neno hili. Utusaidie sote kwa jumla, kila mmoja alichukue kuwa neno lake binafsi na kuwa na kumbukumbu ya mambo yanayozidi, mambo yanayotuzunguka, yanayokuja mbeleni, ambayo ni ya kutisha, lakini tukiwa na wewe Kristo, wewe ni nahodha wetu. Asante kwa kuliwezesha neno hili kuwa msaada wetu na kumbukumbu katika safari tunayo ya kwenda juu mbinguni. Kwa Yesu Kristo tunaomba, amen. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Justin. Ninaongoza kanisa la Normandale Baptist Church Swahili Service. Nataka tuchangie neno linasema subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Leo hii nchi nyingi ulimwenguni pote watu wanazuiliwa manyumbani. Watu hawatoki manyumbani. Wanaozuiliwa manyumbani si watu wa kawaida tu. Matajiri wanazuiliwa manyumbani. Wakosefu pia wasiokuwa na chochote wanazuiliwa pia manyumbani. Waliosoma wanazuiliwa manyumbani. Watu wa fukara ambao hawakusoma hawajui lolote nao wanazuiliwa manyumbani. Maraisi pia wanazuiliwa manyumbani. Mahakimu waliokata rufaa za watu waliofanya makosa hadi wakapelekwa gerezani, mahakimu pia wanazuiliwa manyumbani. Watu ni kama vile wanabaki wafungwa, wanavyosema kwa Kifaransa, watu wako katika zile prison à ciel ouvert. Na huku tukiwa manyumbani tunasubiria ili pawe labda mlango watu wafunguliwe wapate nafuu ya kufanya huduma na kazi zao mbalimbali. Lakini elewa ya kwamba huu ni mwanzo tu wa hasira ya Mungu aliye juu mbinguni kwa mataifa yote yaliyokunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wa mnyama, yaani Babeli mkuu. Huu ni mwanzo tu. Hasira ya Bwana bado itawaka kabisa. Siku zijazo, si tauni hii ambayo tumeona leo au hii tunayoishi siku hizi tangu mwezi wa kwanza hadi leo. Zipo tauni zingine ambazo zitakuja na Bwana atapiga hasa kabisa mataifa ambayo yamekunywa mvinyo wa uasherati wa huyu Babeli mkuu. Lakini ndugu mpendwa, nataka nikupe moyo. Wewe una subira, uwe na subira, wewe mtakatifu ambaye unazishika amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Nataka nikupe matumaini. Tusome kitabu cha Zaburi ya 91 Mstari mdogo wa 3 hadi 8 utasikia jinsi Biblia inakupa matumaini wewe na mimi. Naomba uchukue Biblia yako tafadhali, tusome maandiko, tusikie Biblia inatufundisha nini au inatupa matumaini gani. Zaburi ya 91 mstari mdogo wa 3 hadi 8. Tunasoma hivi kwa jina la Yesu. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. 5 nasema, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. 6 nasema, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. 7 inasema, ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Amen. Nilikuwa nikizungumzia hapo mbeleni ya kwamba taifa zilizokunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wa Babeli mkuu ni mataifa yaliyopokea kanisa la Catholic Roman, na taifa hizo zinaabudu na kusujudia sanamu. Sanamu au mnyama huyo ameanza kusujudiwa tangu mwaka wa 350 baada ya Yesu kuzaliwa, na mwanzilishi aliyefanikisha sanamu hiyo iabudiwe na kusujudiwa ni Mfalme Konstantino wa Roma. Nafikiri mtakumbuka historia ya Empire Romain d'Orient na Empire Romain d'Occident. Konstantino huyo amefanikisha kubadili mambo mengi sana. Na kuifanya kanisa la Roma kuwa kanisa la ulimwengu mzima, na akageuza siku walikuwa wakiabudu mungu wao jua, Amora, Dieu Soleil, wakaigeuza wakafanya kupofusha watu macho ya kwamba wanaabudu Kristo siku ya Jumapili. Kumbe si hivyo, wanaabudu mungu wao jua na kusujudia mnyama ambaye ni Babeli mkuu ninayezungumzia, huu Papa wa Roma. Ukiangalia kofia yake hapa mbele kwa ndani kabisa, kofia hiyo ina maandishi yafuatayo: Vicarius Filii Dei. Ni maandishi ya Kirumi. Tafsiri yake hutoa hesabu ya namba 666.
Waumini wake walio karibu naye wamempa jina lingine, wakimuita Latinus Rex Sacerdos. Kwa Kifaransa wanasema Roi Sacrificateur Latin. Yeye ni mfalme wa Kilatini. Kuna neno ambalo nataka nikukumbushe ndugu mpendwa, ni kwamba wakati makanisa yako ndani ya karantini, yanazuiliwa yasifanye huduma yoyote, hii wanaita kwa Kifaransa confinement, hayaruhusiwi kukusanyika na kumsifu Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na dunia. Wakati makanisa yanazuiliwa, lakini the Satanic Temple waliruhusiwa wao kwenda kumwabudu shetani ambaye wao wanamuita ni mfalme wao hapo Washington DC. Makanisa yanafungwa, makanisa yanazuiliwa, watu wasihudhurie, wasimsifu Mungu aliye hai. Lakini hao the Satanic Temple wameruhusiwa kwenda kuabudu. Kwa nini? Ni kwa sababu mashirika yote makubwa makubwa kama vile shirika ambalo linaangalia afya ulimwenguni, shirika la kubwa kama vile UN, shirika la Umoja wa Mataifa, NATO, yako chini ya uongozi wa Novus Ordo Seclorum. Novus Ordo Seclorum ni ordre mondial. Hii inawapa na kutoa masheria ambazo zinawafanikisha wao watu wanatumika na Freemason. Lakini watu wanaomtumikia Mungu ni kipigo kikubwa kwao, hawataki kuruhusiwa. Na siku zijazo, kama nilivyowaambia, ni kwamba huu ni mwanzo tu. Tauni zingine zitakuja na hizi shirika kubwa kubwa na dola kubwa kubwa na watu ambao wanamtumikia huyu Babeli mkuu kwa ushirika pamoja naye, makanisa yanayomwabudu Kristo yatachukuliwa kama kanisa ambazo zina mlengo mbaya, wataziita ni kanisa za wateroristi. Lakini hizi kama hawa wa Satanic Temple, hizi ndizo kanisa ambazo zitaachiwa uhuru. Ndio maana wakati mwingine nimewaambia ndugu zangu wa Kristo ya kwamba hata hizi Biblia ambazo tunatumia za simu hazina uhakika, kwa sababu kumbukeni, mwaka jana tu huyu Babeli mkuu, huyu mnyama amefanya mkutano na kuambia washirika wake ya kwamba Biblia imekuwa imezeeka, maneno yake ni ya zamani. Wanataka wa actualize haya maandishi ambayo yako katika Biblia. Hizo ni dalili za kwenda na falsifie, kugeuza vitu vingi ambavyo ni vya kweli vilivyo katika maandiko, ambavyo vinawagusa na kuwachoma mioyo. Sasa hii Novus Ordo Seclorum, Ordre Mondial, kiongozi wake ni nani? Kiongozi mkuu wa Ordre Mondial ni Itali, na tunaposema Itali tunasema Roma. Lakini Kumbukumbu ambayo nimekuletea leo jioni, ndugu mpendwa, ambaye wewe unahitajika kuwa na subira kama jinsi watakatifu wanahitajika kuwa na subira, wao wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Ukumbuke mfano ambao Kristo ameongea. Amesema ya kwamba walikuwepo wanawali 10 ambao walikuwa wakimsubiria bwana harusi, na hao wote 10, kila mmoja alikuwa na taa yake. Kumbe watano wao walikuwa wajinga ambao walikuwa na taa ila wasiandae mafuta katika taa zao, na watano wengine walikuwa wana taa zao na mafuta yakiwemo. Bwana asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, sisi Wakristo tunapozungumziwa habari ya taa, Biblia inataja kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Haleluya! Na kwa hiyo ikiwa neno la Mungu ni taa, unahitajika pia uwe na mafuta, usiwe na taa tu. Sasa mafuta ni nini kwetu sisi Wakristo? Mafuta ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ndiye anatupa ufunuo wa mambo yanayofanyika hivi leo na yatakayofanyika. Ikiwa Biblia inasema ya kwamba siku parapanda itakapolia, wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa na mwingine aachwe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu huyo Roho aliye na Roho Mtakatifu ndiye atapata hiyo neema ya kuisikia sauti ya parapanda, na asiyekuwa na Roho hataweza kuisikia hiyo parapanda. Kwa hiyo wewe ndugu mpendwa Mkristo ambaye unanisikiliza leo hii, ni vema ukiwa na taa yako, hakikisha unayo mafuta. Amen. Hakikisha unayo mafuta, kwa sababu hata ukiwa na taa, usipokuwa na mafuta itakuwa shida siku ya kumpokea bwana harusi, kwa sababu anakuja hivi karibuni. Kristo anakuja hivi karibuni. Upende usipende, Kristo anakuja. Na huyo mnyama ambaye anawapofusha watu macho, ambaye amenywesha, amelewesha mataifa yote na mvinyo wa uasherati wake, ataangamizwa. Biblia inasema kwamba ataangamizwa. Mnyama huyo ataangushwa, Babeli mkuu. Wewe chukua subira, mtumishi wa Mungu, chukua subira. Kwa maana hiyo, hata wafunge zile jengo za kusanyiko zetu ambako tunakusanyika kulisifu na kuliabudu jina la Kristo, Biblia inataja ikisema ya kwamba mwili wa mwanadamu ni hekalu takatifu la Bwana aliye hai. Kwa hiyo, na ndio maana mnaona mimi niko hapa, hata huduma zinafungwa katika kusanyiko zetu, katika zile jengo, tunapata fursa hii kwa runinga, watu wapokee neno la Bwana. Pokea neno la Bwana mahali ulipo, chukua subira, wewe mtakatifu. Hebu kumbuka, wakati wa shida watu wanakuwa wanahatahata, watu wanatangatanga. Ndiyo, inaeleweka kwamba raha inawafanya watu watoke katika mapenzi ya Bwana, inawafanya watu watoke katika utakaso, na shida pia zinafanya watu waende hovyo na kuacha mapenzi ya Bwana. Lakini wewe ambaye unanisikiliza leo, ninakusihi tafadhali uwe na subira, kwa sababu ukibaki na subira Utaona matendo ya Bwana. Bwana ataendelea kutenda pamoja na sisi. Na huu mwili ambao ni hekalu takatifu la Bwana ndio utakutana na Yesu Kristo katika lile kusanyiko la watakatifu. Hekalu la Bwana litakutana na Kristo, kwa sababu Bwana anakaa ndani yako, si katika lile jengo. Ndio maana amemwambia yule mama Msamaria kwamba wakati umefika ambao waabudio halisi hawataabudu kwenye huo mlima unaoniambia, lakini wataniabudu katika roho na kweli, si katika mlima. Sasa ikiwa watatungojea katika zile jengo, sisi tunaelewa kwamba roho anakaa ndani mwetu sisi. Tunalo neno na roho yuko ndani mwetu, anafanya kazi pamoja nasi, na kwa kuwa anafanya kazi, tunatangaza habari njema za ufalme wa Bwana. Tusome Wathesalonike wa pili sura yake ya pili mstari wa kwanza hadi 5. Tumesema kwamba hekalu hili ndilo litakusanyika pamoja na Kristo katika lile kusanyiko kubwa la watakatifu wake. Wathesalonike ni barua ya Paulo kwa Wathesalonike wa pili sura yake ya pili mstari wa kwanza hadi 5. Hebu naomba tusome hapo kwa haraka. Unaweza kusoma na mimi. Barua kwa Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa kwanza hadi 5. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake. Amen. Kwamba msifadhaishwe upesi hata kuacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu ukafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. 4 nasema yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kama kwamba yeye ndiye Mungu. Acha tuachie hapa kwa mstari wa 4. Huyu ambaye tumezungumzia habari zake anaketi katika hekalu hata kujifanya kwamba yeye ndiye Mungu. Nimesikiliza wanavyosema habari zake, wanasema kwamba huyu Babeli mkuu, huyu mnyama katika kanisa lake la Catholic Roman ana uwezo wa kusamehe. Yeye ana uwezo wa kusamehe. Kwa hiyo anachukua nafasi ya Mungu. Yeye ana uwezo wa kusamehe. Makufuru matupu kabisa. Lakini zipo habari ambazo zinazunguka ya kwamba kuna watu wanafundisha wakisema hakuna kiama, hakuna siku Kristo atarudi tena, ameshakuja, imeisha. Nataka nikwambie kwamba hayo ndiyo mafundisho ambayo yanaangusha watu wengine na kudanganya walio wengi kati yetu. Lakini elewa ya kwamba habari ya miaka 1000 ile millennium, Kristo atakapokuja kulichukua kanisa lake, atakaa nalo kwa miaka 1000 mahali pa watakatifu katika kambi la watakatifu. Kwa hiyo Kristo ajaja, tunamsubiri kuja kwake, na ndio maana tuwe na subira. Kwa sababu gani? Kristo atakuja, lakini mafundisho ambayo Yanatembea na kuzagaa kwa watu, ni kwamba amesharudi, ameshakuja na hata kuja tena, ili watu watoke katika imani yao. Usitoke, usiache, kwa sababu Bwana atafanya mambo makubwa na anaendelea kufanya mambo makubwa. Sikiliza nikwambie, hapa kuna kazi ambayo tunaifanya, na hii imenifanya mimi nisimame leo nizungumze na wewe. Muda wetu sisi kanisa kufanya kazi ni huu, ingawa tumefungiliwa, ingawa tumefungwa, ingawa tumezuiliwa manyumbani, ingawa hatuwezi kwenda kukusanyika na kumsifu Kristo aliye hai, lakini simama mahali ulipo mchungaji, ndugu mchungaji, simama mahali ulipo, simama uambie watu habari njema za ufalme wa ukombozi. Kitabu cha Ufunuo sura yake ya 14 mstari mdogo wa 6, tutasikia jinsi Biblia inatuambia hapa. Ni aliko ambalo limetujia kwetu sisi, ni aliko ambalo limekuja kwako. Umealikwa kutenda hivyo, umealikwa kufanya hivyo, kwa sababu huu ndio wakati wa kusimama na kuwapasha watu habari njema, kwa sababu wengine wamelala, wengine wamesinzia. Biblia inataja habari ya usiku. Usiku unaendelea sana na mchana wakaribia. Sikiliza, ikiwa usiku unaendelea, inamaanisha kwamba kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo kumekaribia. Tusome Ufunuo. Ufunuo sura ya 14 mlango wa 14 mstari mdogo wa 6. Hapa pako wito wako na mimi kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo. Kwa haraka tutasoma 14 mlango wa 6 mstari mdogo wa 6. Biblia inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. Amen. Amen. Haleluya. Hapa ni mwaliko ambao sisi tumealikwa kutangaza habari njema za ufalme wa Bwana, kwa sababu Kristo yuaja na yeye si mbali tena, yu karibu. Sasa tusikubali kukaa tu manyumbani kwa kuwa haturuhusiwi kwenda kuabudu alafu tukae zetu hivyo. Hapana, tuhubiri habari njema. Tena ndugu wachungaji, nataka tukumbushane neno hili ya kwamba tuambie watu habari za kurudi kwa Kristo. Kuambia watu habari za baraka, mtapokea baraka, hazifai kwa muda huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivi walio Afrika, mchungaji akisimama Afrika anawaambia watu utakwenda Ulaya kesho, waliotabiriwa kwamba watakuja Ulaya mwezi wa pili, mwezi wa tatu hivi hawawezi kuja kwa sababu hakuna arukaye, hakuna ndege inayoruka, hakuna anayesafiri kutoka katika nchi yake kuelekea nchi nyingine, kwa sababu watu wote wamefunguliwa, watu wote wamezuiliwa manyumbani. Tuangalie malaika wa pili. Malaika wa pili ni Ufunuo 14 hii mstari mdogo wa 8. Malaika wa pili, Ufunuo 14 mstari mdogo wa 8. Biblia inasema namna hii: kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Haleluya, haleluya. Babeli mkuu ameanguka.
Malaika ameshuka na kutangaza habari ya Babeli mkuu ameanguka. Na hakikisha na uelewe kwamba huyu Babeli mkuu ataanguka kwa kuwa hawezi kusimama mbele ya Kristo. Hawezi kusimama mbele ya Bwana. Bwana wetu ni Bwana aliye hai, aliye na mamlaka na nguvu kuliko majina mengine yote. Hawa wanajigeuza kuwa malaika wa nuru, kumbe ni malaika wa giza ambao kazi yao kuangusha na kupoteza watu. Wanafanya vitu vingi ambavyo vinafunika watu macho, kumbe hawako katika Kristo. Babeli mkuu. Hebu tuangalie malaika watatu. Na kabla tuangalie malaika watatu, kuna kitu ambacho nataka muelewe hapa. Kwenye mstari mdogo wa 9 sura hii ya 14, elewa kwamba viongozi wanaotumika na mnyama huyu ambaye tunamuita Babeli mkuu, si mimi namuita Babeli mkuu, Biblia inamuita ni Babeli mkuu, wako mbioni kuifanya mikutano na kujifunza jinsi gani watakavyoachilia watu, watu watembee, watu wafanye shughuli zao. Na katika mikutano yao wana vitu ambavyo wameazimia kutenda. Wameazimia nini? Wamepangilia kwamba watu waachiwe huru kutoka nje, lakini kwa shurti fulani. Shurti gani? Watu wawekwe chembe, ile wanaita kwa Kifaransa peace. Watu wawekwe chembe kwenye paja ya uso hapa au kwenye mkono. Watu wawekwe chembe kwenye paja ya uso au kwenye mkono. Na chembe hiyo, nataka uelewe siri ambayo iliyomo. Kwanza, wana mpango wa kupunguza idadi ya watu ili wapate fursa ya kufanya control ya watu wanaoishi ulimwenguni. Watu ni wengi sana, miliari za watu wanaoishi ulimwenguni zinawasumbua, wanataka idadi ya watu ipunguke, na wanatoa kafara kwa mfalme wao shetani. Wanazitoa kafara kwa mfalme wao shetani. Vifo hivi vya aina hii wanatoa kafara, lakini sasa kwa sababu wamepigwa nao pigo kubwa, Babeli yuko katika shida kubwa. Angalieni yanayofanyika hata Italia. Ugonjwa umeanza China, lakini Italia huko pametokea maafa mengi pia, mengi zaidi. Na katika mpango huu wa kuweka watu chembe kwenye paja ya uso au kwenye mkono, wanalenga vitu vingine hapa. Wanahitaji wa control watu sawasawa, wahakikishe wana control watu vizuri, hakuna anayekwepa au anayekwenda kando ya control yao. Inamaanisha nini? Ukiwekwa chembe hiyo kwenye paja ya uso au kwenye mkono wako, itachukua nafasi, itatumika kama ID yako. Hautakuwa na haja ya kutumia tena ID yako. Pili, itatumika kwa nafasi ya passport yako. Hata ukitaka kusafiri kwa ndege hauna haja kupeleka passport. Hiyo hiyo chembe, hiyo piece ambayo iko kwenye mkono wako, umewekwa hapa kwenye mkono, ukiitumia inafungua kila kitu. Hiyo itatumika kama passport. Halikadhalika itatumika kama kadi ya bank. Kwa hiyo hautakuwa na haja ya kadi ya bank. Elewa ndugu mpendwa, hapo kuna kitu ambacho nataka uelewe. Tusome kwenye kitabu cha Ufunuo. Kuna neno ambalo Biblia imetufundisha kuhusu hilo hapa. Kuna kitu ambacho Biblia imetufundisha kuhusu hilo hapa. Hata tusome malaika watatu kwenye 14 Ufunuo mstari mdogo wa 9. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake Na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kibiriti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Amen. Amen. Kwa hiyo fanya angalisho ndugu mpendwa, kwa sababu hili liko mbioni kufanyika na wanalenga hayo ambayo nimegusia hapo mbeleni, ya kwamba watu watakapotoka manyumbani wawekwe chapa kwenye paja la uso au mkononi. Sasa Biblia inasema hivi, hili neno ambalo wanataka kulifanya limezungumziwa hapo kabla, ya kwamba huyu Babeli mkuu atafanya mipango ya aina hiyo na kuwapa watu chapa mikononi au kwenye paja za uso. Kwa hiyo wewe ukikubali kuwekwa paja, kuwekwa peace au hiyo chembe kwenye paja la uso au mkononi, elewa kwamba utakuwa umekunywa pia mvinyo wa ghadhabu ya hasira ya Mungu, na siku ya kiyama hautakuwa na makimbilio yoyote, kwa kuwa neno ni hili tunakuletea, kumbukumbu ni hii tumekuletea, ya kwamba umkumbuke muumba wako, kwa sababu huu ndio muda wa kutengeneza maisha yako. Na wewe ambaye ulitaka kupoteza subira, linda, shika subira, kwa sababu watakatifu wanashika subira na amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo ambaye ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo subira hiyo tunahitajika tuwe nayo hata wakati wa shida, kwa kuwa shida inakuja, utakosa cha kununua kwa sababu umekataa peace. Utakosa kitu kingine ambacho ni cha muhimu kwa maisha yako kwa sababu umekataa hiyo chembe kwenye paja ya uso au kwenye mkono wako, umekataa. Hautakataa bure, utakataa kwa sababu Roho Mtakatifu atakujulisha na kukumbusha maandiko haya kwamba atakayekubali kuwekwa chembe kwenye paja ya uso au mkononi, huyo pia atakuwa amekunywa mvinyo wa ghadhabu ya Babeli mkuu, huyo mnyama, na hivyo itakuwa ni shida kwako. Sasa sikiliza, nataka kumaliza. Njia moja unayo ili uepuke ghadhabu ya Mungu, wewe ambaye hujampokea Yesu Kristo na kuiokoa nafsi yako leo, kwa sababu ni leo, si kesho. Wewe kujipatanisha na Kristo si kesho. Haujui yatakayo kutokea leo. Ni wengi wamepituliwa na ugonjwa huu wa coronavirus, lakini wewe bado ambao unapumua, lakini haujampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unayo njia moja ambayo unaweza ukaitumia leo. Njia hiyo ni ipi? Mwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hicho ni cha kwanza. Pili, kubali kubatizwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Na tatu, tembea katika utakatifu na Yesu Kristo, na utaiponya nafsi yako na hasira ya Bwana. Kwa vinginevyo vyote hivyo ambavyo unaweza ukafanya, hautaweza kujiokoa mwenyewe usipomkubali na kumpokea Yesu Kristo awe Bwana wa maisha yako. Bwana atubariki na atusaidie, kwa kuwa mengi yanakuja ambayo Bwana atatueleza, lakini naomba upokee hili na Bwana akubariki katika jina lake tukufu mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen.